Hapo kwamba anakuja Shalulile, kuna watu wamekuja na nini, akatoa mfano wa Makambo na vitu vingine, si ndio?
Yes, yeah.
Lakini Yanga haina striker mmoja, si ndio? Ina watu ambao wamesha prove.
Kweli.
Kwa mfano, takwimu za mwaka jana za Peter Shalulile, amecheza michezo 13 ya ligi kuu, michezo
13 ya ligi kuu.
13.
ya ligi kuu, sawa sawa na dakika 562 alizocheza. Sawa, kafunga magoli bila assist yoyote.
Ndiyo. Matatu.
Hiyo ni kwenye nini?
Kwenye ligi.
Michezo mingapi?
Michezo 13.
Yaani katika michezo 13 tutoe michezo 10 amecheza bila kufanya nini?
Ana mabao matatu. Kufunga goli.
Kufunga goli. Michezo
10.
tumesema amecheza michezo michache. Michezo 13 sio michache, Stadi Joe, kwenye timu kama Mamelodi.
Ndiyo.
Sawa?
Yes.
Michezo 13, michezo 10 hajafunga. Hiyo ni kwenye michezo ya ligi.
Ya ligi.
Ukienda kwenye South African Cup, si ndio?
Yes.
Kacheza michezo miwili pekee. Michezo
Miwili.
ana goli hili, haja assist chochote.
Moja.
Sawa sawa dakika 151 kacheza. No goal, no assist, ila na goli moja.
Moja pekee.
Ukienda kwenye ligi ya mabingwa Afrika, kacheza michezo mitatu peke yake.
Mitatu.
Katika hiyo michezo mitatu no goal, ila ana assist
Moja.
sawa sawa na dakika 90 alizocheza katika michezo mitatu. Just imagine. Michezo mitatu unapata dakika 90. Manake wewe unatokea bench, si ndio? Unacheza 30, 30 unatoka, si ndio?
Yes.
Ndio unapata dakika 90 hizo alizocheza Peter Shalulile. Hizo ni takwimu zake za msimu uliopita. Msimu huo huo mwaka jana kwenye ligi ya MTN 8 Soccer Cup, si ndio?
Ndio.
Amecheza michezo miwili pekee. Na katika michezo miwili amecheza dakika 12. Dakika tuko sawa hapa?
12. Tuko sawa sawa, tunakupata vizuri.
Tuko vizuri.
Dakika 10 Dakika 12.
Na mbili.
Ndani ya michezo mingapi?
Miwili.
Dakika 12. Esther DJ ukizitoa kwenye michezo miwili maana yake amecheza dakika ngapi ngapi?
Sita sita.
Sita sita. Sisi tunaelewana hapa?
Ndio.
Kacheza dakika ndani ya dakika 90 kapata dakika 6 za kucheza.
Kumi na mbili. Sita kucheza.
Sawa?
Yes.
Na kwenye hizo dakika 6 no goal, no assist. Huyo ni nini? MTN 8 Soccer Cup, shindano jingine ambalo liko kule Afrika Kusini.
Cup. Afrika Kusini, yes.
Sawa. Twende kwenye michezo ile ya kufuzu kombe la dunia kwenye timu yake ya taifa ya Botswana. Sawa?
Ndiyo.
Maana huyu sio South Africa.
Yes.
Huyu anatokea Namibia kule, si ndio?
Namibia.
Sawa? Katika cheza michezo sita. Michezo sita.
Sita.
Kwenye michezo sita ni sawa sawa dakika 507. Sawa?
Ndio.
Kafunga magoli 4 na kutoa assist 1. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu hapa amecheza dakika nyingi, ni timu yake tena ya taifa. Si unafahamu jinsi ilivyo ya Namibia. Maana yake ni tegemezi kama ulivyosema mwanzo.
Of course ndio.
Si ndio? Unapata picha gani kwa takwimu hizi za Peter Shalulile kwa msimu uliopita?
Of course jua linaenda kuzama.
Unaona? Kwa hiyo kumotivate mchezaji, Young Africa wamefanya hichi kitu.
Ambao sasa ni hatari Peter. Unajua unaweza ukamotivate ukafanya motivation kwa lengo hilo, alafu sasa isimachue.
Sasa hapo kuna mtu atakuwa anasikiliza, anaona kwamba Peter Passion ana chuki na Young Africa.
Of course mimi nimekuelewa, ukachekecha ukaona kuna mtu nimemwacha njia panda wakati yeye ana imani hiyo. Of course imani huponya. Yanga wanachofanya hapa kwa Shalulile, unajua kuna wakati unajua ukimfanyia mtu motivation kama ulivyosema alafu deal isiwe done. I say.
Hivi unajua katika usajili ambao Yanga ameufanya kwenye eneo la ushambuliaji ndio usajili mbovu wa Peter Shalulile kwenye takwimu.
Yaani katika usajili ambao Yanga wameufanya kwenye engo ya striking kwa Peter Shalulile ndio usajili mbovu.
kwenye takwimu kwenye takwimu, Of course.
Why?
Angalia kwa wasajili washambuliaji walioletwa sasa hivi.
Sawa, sawa.
Albert katoka kuwa MVP. Huku wapi huku? Kwa kina Chama ni wapi huku?
Huko Zambia.
Zambia, yes.
Yaani yeye Peter Shalulile ndio kaja na namba mbaya. Maana tafsiri yake, yaani yeye ndo ana hati mbaya.
Ana hati chafu. Chafu.
Hizi ni takwimu, sio Peter Passion.
Tumia neno hati chafu.
Unajua unaweza kuwa kuna mtu ongea anaongea anaonekana Peter Passion ana chuki.
Ndio. Mpingaji.
Si ndio?
Jamani.
Yakiendelea kuna exclusive na hii siwezi kuimezea.
Umenielewa?
Eh.
Kwa hiyo tukiwa tunaendelea hivi, kuna mtu mwingine anaweza kusema bwana Peter Passion ana chuki. No, mimi sina chuki. Takwimu.
Yes.
Na washambuliaji walioletwa na Young Africa. Ukiacha hao wasi wa kina Mihambo, hao kina nani, hao wazao, hao wa kimataifa. Yeye ndo anaonekana kuwa mbovu. Lakini wengine wamekuja na CV zao za kutosha. Ndio maana hata Simba Sports walimfuata mchezaji mwenye CV Mali, top scorer yule striker yule Ibrahim Doumbia.
Doumbia.
Maana Doumbia ni bora kuliko Shalulile kwa takwimu.
Sawa, yote haya yakiendelea, nguvu kubwa kabisa tunapewa na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha
wa Young Africa. Shalulile ndio ana takwimu za kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hapa rai yangu mimi nazungumzia takwimu. Kwa sababu kuna mtu mwingine atatoka atasema kwamba Peter Passion ana chuki na Young Africa. Peter Passion anamchukia Peter Shalulile mwenzake. Mimi mwenyewe ni striker.
No.
Na hakuna Peter mfupi. Ushamwona Peter mfupi?
Hakuna.
Sawa. Na mwenyewe amezungumza jana uzuri akisikia adabu ya Kariakoo goosebumps na msimamo.